Sunrise? What about rain? What about all things?
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye pilika pilika za ujenzi, karabati. Alafu tutaenda hatua ya pili sasa, zile shule ambazo zimeanguka, zile hazifai, majengo yanabidi yadondoshwe. Tumeshaagiza nazo zifanyiwe usanifu unavyostahili, tupate michoro na BOQs za ili tuone tunaweza kuzijenga vipi, kwa sababu naamini kuna watu wapo tayari kujitolea kujenga. Sasa tujiandae vizuri na michoro na gharama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara yangu kwa mara nyingine, kwa sababu waziri wetu alishafika, nami kama naibu wake kukupa pole kwa majanga haya yaliyokuwa yamejitokeza, lakini kimsingi ni janga letu wote na tutashirikiana kadiri inavyowezekana kuona tunafikisha hali kwenye hali ya unafuu zaidi. Kama ambavyo umenifahamisha, bahati nzuri kupitia vikao pia vya Bunge, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa taarifa, lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais amekuwa akilifuatilia jambo hili kwa karibu sana. Katika hizi shule ambazo umenifahamisha hapa, nafahamu kuna shule ambazo ziko kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kuna shule ambazo ziko chini ya wizara yetu moja kwa moja, hasa hizi za high school. Kwa ujumla wake, mimi baada ya kuja Mheshimiwa Waziri na timu iliyotangulia, tumekuwa tukiwasiliana kufuatilia nini kinachoendelea. Lakini jambo ambalo wizara inaliona ni kuona kwamba matatizo kama yanakuwa yamejitokeza, upande mwingine ni fursa.
Ndio.
Kwa hiyo tunahuzunika kwa yale yaliyoleta uharibifu, lakini wakati huo pengine ni muda wa kurekebisha na kuweka kiwango ambacho kiko sahihi zaidi na kikubwa zaidi kitakachowezesha kukidhi haja kwa muda unaofuata. Kwa hiyo tungetamani kuona kwamba sasa yale maeneo ambayo tunarejeshea kweli yaonekane tumerejesha, sio iwe ndio sasa itakuwa ni sehemu ya kuitana kila siku kwenda kufanya marekebisho. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea kuwa mobilize wadau mbalimbali kutusaidia. Kama mnavyofahamu, mara ya mwisho DFID kupitia balozi wao Uingereza waliweza kwenda kwa Mheshimiwa Rais na wakakabidhi fedha ya kutosha ambayo itaweza kuanza marekebisho hususan katika shule ya Ihungo. Lakini pia tunasema sio Ihungo tu, kwa sababu kuna Ihungo, kuna jirani zake kina Nyakato na kuna maeneo mengine ambayo pengine hatujayaona.
Nyakato.
Kwa hiyo kwa haraka tumesema fedha hii tunaelekeza huko, lakini tukiwa na matumizi yaliyo sahihi yenye tija, yawezekana hela hiyo ikasaidia maeneo mengi zaidi.
Mengi zaidi.
Na kama ambavyo umezungumzia Mheshimiwa, nimefurahi katika taarifa nilizoelekezwa jana kwamba michoro imeandaliwa, lakini pia na nilivyoona yanaendana na hadhi ya kisasa. Lakini vile vile kwa wale wenzetu ambao ni wa DFID waliotusaidia, waliona pia wasaidie utaalamu. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao watashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaenda vizuri.
Basi labda itabidi tu kama hivi nimeshaona, kwa sababu tunaenda na site nyingine, sitachukua muda sana, mtanisaidia nikutane pia na huyo brigedia pale tuongee kidogo, alafu tuache.
Sawa. Sawa.
Mchoro bahati nzuri alinielekeza vizuri jana, lakini kama mna jambo lolote ningependa mnisisitize kabla sijaondoka. Kwa hiyo ndio lilikuwa balo lao la chakula.
Sajili. Lakini sasa kwa kuwa namba ni kubwa, ina maana wakichukua chakula wanatoka nje. Sasa changamoto ni kwamba Bukoba hapa karibia mwaka mzima ni mvua tu. Sasa ndio changamoto ambayo ilikuwa tunaiface.
DPP, ukumbi hapa tunafanyaje? Tunakimbia? Hapana. Mimi nashawishi lazima wapate ukumbi mzuri. Yaani hapa tusirudi tena kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Sasa hili jengo na lenyewe ni la siku nyingi. Ila hili kwa sababu halijabomoka, msilibomoe kwa ushawishi wangu, lakini msilibomoe, badala yake mtalipaka rangi vizuri.
Sawa. Ndio.
Tukishamaliza kulipaka rangi na kulipea yale maeneo ambayo yana matatizo, mtafanya kuwa makumbusho.
Au hamna, au kule vipi? Si mtatumia hili hivi.
Sasa mwalimu, unajua nini, ungeweza kuleta vijana wengine kidogo, kwa sababu hata kama tunarekebisha, lakini hivi si bado ni vitu ambavyo vinaweza kutumia baadaye. Kwa hiyo at least hivi visafishwe vizuri, vipangwe vizuri, kwa sababu tunamshukuru Mungu kwamba naamini hata tuletea tena zawadi hiyo sasa hivi.
Mheshimiwa, mpango uliopo kwa sababu shule hiyo imeshakuwa imeshakuwa sasa muda
Sio? Kwa hiyo hii vitu vyake vya nyumba
Kama hapo unavyopata hivi. Ndio hili somo la bwana.
yakishapiga mahali
Na mingi ziko hivyo.
Mheshimiwa, kuna nyumba alikuwa anaishi ile kupokea.
hawa, ukifuata maeneo haya wote unakuta mwalimu ana shamba linalomzunguka la ndizi, na ndizi zinaota kila mahali kwenye nchi hii, lakini mwingine anakaa na nyumba haijawa na kitu chochote.
Mm. Mm.
Nimepita jana pia kwenye shule nyingine, mboga za majani, matunda, kila kitu wanajitegemea kwenye shule.
Mm.
Shule zinalalamika mno, lakini vingine ni vitu ambavyo tunaviendekeza.
Mm.
Viko ndani.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni wito wangu kwa shule zote sasa hivi, lazima kuwa na shamba ambalo wanafunzi watakuwa wanajifunza kama shamba darasa, lakini wakati huu watakuwa wanapata mboga mboga ambazo ni lishe yao,
Mm.
Ndio.
watakuwa wanapata matunda na kuwafanya wawe na akili darasani. Sasa hii hali ya kusema kwamba watoto sijui wanafanyishwa kazi, hakuna kufanyishwa kazi, anajifunza sawa na anavyojifunza mambo mengine kwa vitendo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tumelizungumza siku nyingi, haliendi. Mimi na shauri kwamba, sio kushauri, nasema kwamba hilo nilitekelezwe. Kila shule lazima iwe na shamba. Kwa zile shule ambazo ziko nje ya mji ziwe hata na heka 5 angalau.
Kadhaa.
Wanafunzi wa kilimo hapa hawatakuwa na time ya kulialia eti tunakaa kila siku tunaongeongea tu hamna chakula, hamna chakula, wazazi hawachangii, wakati ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa.
Vinawezekana kabisa. Yeah.
Hii tumejirudisha nyuma. Ninayeongea mbele yenu ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Engineer Stella Martin Manyanya, mbunge wa jimbo la Nyasa. Sema kwanza mama oye. Mama juu. Sasa nimewaita kwa sababu moja. Nafahamu tunao wataalamu wakubwa wako hapa, lakini pia serikali imehangaika usiku na mchana kutafuta fedha kwa ajili ya kurejeshea mahali hapa. Sasa hivi wanafunzi wengi wameondoka, Wameenda kwenye shule ambazo hata hawakuzizoea. Na hao wanafunzi sio wa Kagera peke yake, ni wa nchi nzima. Kwa hiyo wanaohuzunika juu ya tukio hili sio wa Kagera peke yao, ni nchi nzima. Sasa watu waliopewa kazi ya kurejesha faraja hii ni nyinyi hapa. Ni nyinyi. Kuna wale wenyeji ambao wanafahamu wanajenga shule hii kwa sababu ni shule yao, lakini kuna wale wengine waliokuja kwa ajili ya utaalamu wao kutoka maeneo mbalimbali, lakini nao hawatajenga bure, watapata fedha, mnapata kazi, si ndio? Sasa Tanzania hapo katikati tulijifunza tabia moja mbaya. Tuna tabia ya udokozi maeneo ya site. Mtu anapofika hapa anaomba kazi, anaomba kazi mara hizi, kazi ya kupewa mshahara, lakini kazi kubwa anayoipenda ni ya kuiba vitu vilivyoko site. Nimeona niwaonye kwa sababu mimi ni fundi mwenzenu. Hiyo tabia ni kubwa sana. Yaani imefikia watu wanaona kwamba maisha yao ni wizi, maisha yao ni kudokoa dokoa. Sasa kipindi kile kimepita. Kipindi hiki ni kibaya kwa mtu atakayeamua kudokoa. Nataka ufanye kazi hii, kwanza inakusaidia wewe kupata uzoefu wa kazi zako, lakini pili, baada ya kukuimarisha katika kazi zako utapata mshahara. Tatu, na wenzako wafurahi kwa nini wewe umekuja hapa. Yeyote tutakayemgundua amedokoa hata kipande kidogo cha ubao, ajiandae, mtu wa kumtoa huko tutakapompeleka sisi. Sijui kama atatoka. Naambia ajiandae. Viongozi mimi sisi tumeshawaambia, nyewe mkishapata tu tatizo la aina hii, mkishamfikisha pale kwa wale polisi, tuambieni sisi tutaendelea naye. Yaani nyewe mtakuwa mmemaliza, sisi tutaendelea naye. Akina mama nyinyi ndio wenye watoto walioondoka hapa, si ndivyo? Nyinyi ndio watoto wenu watakuja kusoma hapa, si ndio? Nyinyi akina mama ndio nguzo ya mabadiliko. Zamani akina mama zikitokea kazi kama hizi, tulikuwa hatuhusiki, tunakimbia huko na huko. Tumieni fursa. Kila kazi itakayofanyika hapa endeleeni kufanya, waambieni na wenzenu. Kwa sababu ukipata hela hapa kidogo utaenda kununua uniform ya mtoto, ukipata hapa kidogo utaenda kuanzisha na kashughuli kingine. Kwa hiyo hizi sio kazi za wanaume peke yao, ni kazi zenu. Mmejipanga kuifanya kazi kikamilifu? Mnakataa kabisa vitendo vya wizi, mnakataa kabisa vitendo vya uovu, mnakataa kwamba hapatakuwa na majeraha ya uzembe, mnamkataa kabisa. Haya,
Kauli mbiu mwendo kasi.
kauli mbiu ya hapa mnasema
Kikosi kutoka Dar es Salaam TVA.
inaitwaje?
Mwendo kasi.
Mwendo kasi. Mwendo kasi oye! Mwendo kasi oye! Mwendo kasi oye! Safi kabisa. Basi nawatakieni kila laheri. Mjitahidi sana kufanya kazi kwa kuzingatia usalama, sawa eh? Muwaheshimu dada zenu na dada zenu wawaheshimu, sawa? Ule ugonjwa ule haujaisha, sawa eh? Haujaisha. Mwenye nao hatujasema kwamba yeye ndio anakosa mbele ya Mungu. Mwenye nao ni sawa na mwingine alivyopata ugonjwa mwingine wa malaria na mwingine, lakini akae nao vizuri, si ndio? Aendelee kufuata taratibu zinazohusika vizuri, si ndio? Lakini tufanye naye kazi bila kunyanyapaana, si ndio? Sasa hivi hakuna mtu asiyefahamu elimu ya ukimwi. Kwa hali hiyo, kwa sababu tunajitambua, tufuate taratibu za kufanya kazi bila kunyanyapaana, lakini pia bila kuendelea kwenda isivyostahili. Kwa hiyo wote mwe sawa sawa, muendelee kushirikiana, mjitahidi. Lakini pia mtu mwenye ulemavu usione kwamba mimi kwa nini nina ulemavu. Mungu amekupangia baraka zako. Kwa hiyo ukijitahidi kusoma, wewe utakuja kuwa ni mtu mkubwa kabisa.
Salimika Mheshimiwa Waziri Mkuu, sauti.
Wazima eh? Nyie ndo darasa la ngapi? La tano. Darasa la tano. Watoto wazuri. Haya. Kama darasa la tano naanzia na wewe. 7 kujumlisha 3 ni ngapi? Tena wewe uliyejibu 10 nakufuata huko huko. Ngoja nimeshakuona. Shakuona. Anajibu nani? Jibu huyu hapa namtaka huko. Jambo, wewe unaitwa nani? Mkuu wa wilaya anaitwa nani? Mkuu wa wilaya anaitwa nani? Hebu sema wewe kwa sauti. Mkuu wa wilaya anaitwa nani? Kwa sauti wakusikie wenzio. Hasa mkuu wa wilaya anaitwa Magufuli. Kweli ni sio kweli? Sio kweli, sio? Magufuli ni nani? Ni rais eh? Haya, sasa mkuu wetu wa wilaya anaitwa nani? Anayemjua nani? Atakayesema vizuri anapata zawadi. Darasa la ngapi? La tano, sio? Nyie hamjui jina la mkuu wenu wa wilaya? Mwalimu mkuu.
Naam.
Kwa nini watoto hawajui hata jina la mkuu wa wilaya?
Huyu nyosha, huyu hebu sema.
Haya, muokoe mwalimu mkuu hapa leo.
Walikuwa wanamjua aliyepita.
Huyu, hebu huyu aseme.
Wewe usijibu hivyo.
Na ni kama nimesikia kama na hebu mtaje.
Hebu sema wewe ni nani mwalimu mkuu? Shabani. Haya. Amepatia patia kidogo. Lakini mwalimu mkuu, hii ni mtindo gani huu? Watoto hawajui serikali yao kwa nini? Kwa nini watoto darasa la tano hawawezi kujua serikali yao? Hapana, si sawa.
Sawa, lakini hili halijasafishwa muda.
Wewe mwalimu kweli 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 unastahili kuwa kwenye hicho kiti. Unastahili kweli kuwa kwenye hicho kiti chako. Unajivunia? Mimi sijisikii kuwa na mwalimu wa aina hiyo. Mwalimu mkuu kweli unaridhika kuwa na darasa la hii darasa limefagiliwa lini mara ya mwisho?
Akiwepo mwalimu wa zamu.
Mwalimu wa zamu nani? Huyu hiyo zamu yake sasa inatusaidia nini kwa mazingira? Zamani mlikuwa mnafikiria hatuendi vijijini, sisi siku hizi tunaenda sana vijijini. Ara hiyo umeona eh? Kwa hiyo hapo utengeneze kabisa sekula, uwafahamishe walimu hasa ambao wako mbali na maeneo ya mijini hawa.
Wanatenda kufikiria kwamba madam sisi tuko vijijini huku tumejificha, hakuna naye tufuata.
Ndio mheshimiwa.
Leo tu basi, kwa sababu mkoa huu umepata madhara ya tetemeko, sitasema kitu. Kwa dhati leo ilikuwa nikushushe kabisa. Sasa kwa sababu uko TAMISEMI watajua wenyewe. Leo umeona kurundikana huko, kisa walimu wameenda kupeleka madai. Kwa nini waende wote na asiende mmoja mmoja?
Naongea na hiyo hapo, naona itabidi tuirekebishe hiyo, haiko sawa.
Eh? Sasa hii kwa taarifa yako ndio mtindo wao hawa. Kwa sababu wanajua wako kumbali hakuna naye waona. Huu ndio mchezo. Wewe nani mkaguzi? Noti hapa. Mwalimu mkuu hapa tunakuonya. Tutakuandikia barua ya kukuonya. Kwa sababu sisi hatuwezi kuendekeza vitu vya hivi. Hatuwezi kuendekeza. Leo mkaguzi ni mimi, tutakuonya wewe uliowaruhusu.
Majina naitwa Mwalimu Emmanuel Jacob, ni mwalimu mkuu wa shule hii.
Tuongoze huko kwenye maharibifu kidogo. Tutaendelea.
Mwalimu.
Tangulie. Wanafunzi wangapi?
Jumla na wanafunzi 1046.
1046. Shule basi ni kitu mchezo kubwa.
Na una upungufu wa walimu na hii sana sehemu hii.
Wanafunzi
Na yenyewe hiyo ndio imeharibika vibaya sana. Yaani tuseme hii rangi hiyo.
Nataka kuishinda. Na huu toka mwanzo ndo darasa lilikuwa halina sakafu, si ndio? Kwa hiyo hii kwa sababu halijatumika muda mrefu.
Baada ya tatizo kuingia, tuliamua tulifunga.
Kwa lakini naona kama udongo ulishakuwa kuchapuchapu toka siku nyingi. Ni sababu ya kimbunga tu ndo kumekuwa hivi. Ili vumbi limeandika siku moja.
Na jumba wakati tunapima tulikuwa tunamwagia maji kila asubuhi.
Wengine ukienda majumbani kwao hawapo. Kama mimi sasa.
Nyufa za ndani, kuta za ndani zimepata leo, kwa walimu tumewahamisha kazi.
Sana lakini wenyewe wamepasuka. Kwa hiyo kama ni mawe basi lazima yajengewe vizuri na simenti vizuri, na simenti kali vizuri, na yasiwe yenyewe peke yake. Hii hapa ilivyo yani.
Hapa ilitakiwa kwanza pawe pamefungwa hata nani ile mkanda wa nini.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo pengine namna ya ufundi hata wale halmashauri zinakuwa ina maengineer au matechnician, basi wao wanakuja kusaidia angalau kwenye kuseti msingi. Kama msingi umesetiwa vizuri, kwenda juu inakuwa ni kitu cha kawaida na ni rahisi. Kitu kiacha tu tunafanya vitu vyote, umeweka msingi imara wa mawe, lakini ufundi uliofanyika haukuwa sawa. Ndio maana tumepata athari kama hiyo. Marhaba, hamjambo eh? Watoto wangu we, mimi mama yenu leo nimekuja, pigeni kelele. Nimeambiwa wote nyinyi mnajua kusoma na kuandika, kweli si kweli? Nani ambaye hajui vizuri tumsaidie? Nyosha mkono ambaye hujui vizuri kusoma na kuandika. Wote mnajua hesabu? Wote mnajua? Nasisitiza watoto wote kufikia darasa la tatu mwe mnajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na mkishaona kuna mwenzenu hajui kusoma au kuandika au kuhesabu, mumwambie mwalimu ili amsaidie, sawa? Tulisema kwamba shule yoyote tutakayotembelea, kama watoto hawatajua kusoma na kuandika na wameshafika darasa la tatu, mwalimu wenu mkuu tunamshusha cheo.
Imefahamu wananchi wangu wote sio kwamba ni watu wenye uwezo mkubwa. Ikasema kwa kuanzia tuanze na mpango huu wa elimu bila malipo. Kila mwezi inatoa shilingi takriban bilioni 18.7, sawa sawa na milioni 18,000 kwa ajili ya kuwezesha elimu. Lakini pia inahangaika kujenga vyuo kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wakimaliza waweze kwenda huko. Lakini sasa kama hawa watoto watakuwa wanasoma kwenye mazingira duni sana, ina maana hawawezi kufaulu vizuri. Na kama hawatafaulu vizuri, kwa sababu sisi tunapenda kujitetea na wadau wetu wengine wanasiasa, ila nimeambiwa huku Kyerwa hakuna mtindo huu. Maana maeneo mengine kuna mtindo wa kusema nyinyi wazazi acheni, msichangie, serikali iache ifanye kila kitu. Lakini wakati huo wanaofeli ni watoto wetu.